Dunia nzima ikiadhimisha siku ya ugonjwa wa kifafa, serikali ya kaunti ya Machakos imejiunga na dunia nzima kuadhimisha siku hiyo, wakianza kwa matembezi barabarani katika mji wa Machakos kutoa hamasisho, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kutowatenga walio na ugonjwa huo milioni 50. Waziri wa afya katika kaunti ya Machakos Dr. Daniel Yumbya akiwataka wengi wa walio na ugonjwa huo kujitokeza hospitalini kupata tiba, kwani madawa ya kuwafaa yapo.
Kwamba wagonjwa walioko manyumbani wa kifafa waweze kufikishwa kwa mahospitali na jamii ihakikishe ya kwamba wametumia madawa yao jinsi inavyostahili. Jambo lile lingine ni kwamba wagonjwa hao hawastahili kuwekwa karibu na moto, hawastahili kuwekwa karibu na mahali ambako kuna maji, hawastahili kuwekwa mahali ambako kuna vifaa ambavyo vinaweza kuwaumiza iwapo wataweza kuanguka. Kwa hivyo ni vizuri kuhakikisha kwamba wamewekwa katika mazingira ambayo yamewakinga.
Mkurugenzi wa shirika hilo la Kawe nchini Patrick Geshu akisema ipo asilimia kubwa ya wenyeji ambao hawajafikiwa na jinsi ya kujikimu iwapo watajipata na ugonjwa huu, na kuongeza kuwa juhudi za shirika hilo litaafikia malengo yao ya kuona hawateseki na ugonjwa huu.
There are so many causes of epilepsy. Kuna mingi sana. Kuna zingine drug misuse, kuna zingine kama kuanguka, unaguzwa kichwa. Anything that can harm your brain it can cause epilepsy. And by the way, epilepsy can affect you at any age. At any age. It doesn't matter whether you're young or you're old, epilepsy itakushika umri wowote.
Ugonjwa huo kwa kawaida huwapata hasa walioathirika viungo baada ya kuumia, ikiwalazimu kuhusisha wahudumu wa bodaboda kwa kuwa wao huwa katika hatari ya kuumia kwa ajali.
It's about sensitizing epilepsy and creating awareness on epilepsy because in our cases we cater to about 17,000 patients in Nairobi, and most of those cases are because of boda boda accidents.
Mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda akiwaomba wamakinike kuvaa kofia na mavazi wanapoendeleza ziara zao za kila siku.
Wengi wanakosa kuvaa reflector, na wakati wengi wanakosa kuvaa helmet, na wanapopata ajali kwa mtu wa bodaboda, mara mingi mahali pa kwanza kuumia ni kichwa, hasa katika forehead and the back head.